Kunywa double kiki, kunywa double kiki, konyagi kevanti, konyagi kevanti, lewa oh, uenda kondwa stress raga. Basi kunywa double kiki, kunywa double kiki, konyagi kevanti, konyagi kevanti, lewa oh, uenda kondwa stress raga. Yo, Caesar McGreedy. Na hizo ikizidi katushe mtungi mwamba, hizo stress ikizidi katushe mtungi baba, hizo stress ikizidi katushe mtungi mwamba, hizo stress ikizidi katushe mtungi baba, bado hajajua, hajajua nini maana mapenzi, wengi wao.
Poa vipi Sadaki? Poa kama hivi ndugu yangu na wewe msopokea kweli. Da? Kwa hiyo itabidi kacheki mtoto tupate msaada.
Wewe mpumbavu, unamwachaje mtu analewa kiasi hichi? Kwanza hapo nyuma kuna maji niliacha, hebu kwanza niangalie.
Poa chapu. Sio Sadali, unaliaje namna hiyo ndugu wangu sikiliza.
Poa. Haya hapa. Inalo bwege kweli inalewa kiasi hichi.
Oya dogo.
Poa, ipo wapi hapo? Mbona sielewi?
Utaelewa tu. Unalaje kama chizi ndugu wangu.
Utakobolewa wewe.
Oh, sielewi mwanangu.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukalewa?
Mimi hata sikumbuki mwanangu. Mwanangu.
Mita mingine wanakuacha uchi.
Wewe mwache.
Kwa hiyo inakuwaje?
Baridi tuondokeni.
Baridi tuanze.
Baridi.
Professional mixes played by a professional DJ.
Poa vipi hapo? Vipi shida ni?
Oh, mimi nimechoka, kichwa kinaniuma vibaya mno. Yesu kashikia kofia. Oh.
Ndio tunasema ushikie kofia watu, kofia yenyewe nzuri. Kofia irudi.
Tumchukue au tumbebe hapo.
Tumbebe baridi tubebe.
Tumweke hapo hivi. Tusogee naye mbele.
Professional DJ Gonza.
Ah, poa.
Kama kawa.
Mbona patikani kwenye simu rafiki yangu? Inakuwaje?
Wacha mwanangu.
Eh,
Madogo mmoja alikuja hapo mwanangu ofisini.
ndio.
Akaniambia, "Blaza, lazima simu yako niongee sijui ongea na babake, sijui mamake."
Sawa.
Basi mimi nikampa simu akaongea hapo hapo nje.
Eh,
Nashangaa dogo nanili mbele. Pale madogo mwenzake alikuja juzi kati siku mbili tatu hizi.
sawa. Sawa sawa.
Umeona? Alikuta nimekaa nje pale, nikamwambiaje? Dogo yule mwenzako yuko wapi?
Ndio.
Baba nikampa, nikamwelekeza, nikamwambia dogo, wewe mwenzako ukimuona mwambie aje. Mpaka leo rafiki yangu.
Ndio maana ulikuwa upatikani.
Sasa lakini sasa nachotaka nifanye hapo.
Ndio.
Na leo jioni hawatakaa waamini.
Sawa.
Yaani nitakachowafanya hao madogo. Sababu unajua yule dogo mwingine naye nahisi ndo nahisi wako kwanza naona wako dili moja. Sasa dogo nitakachomfanya leo jioni nitatoka mida fulani hivi.
Sawa.
Najua madogo mida saa ngapi? Saa 11 wanaposhindaga. Naenda kuwanyaka pale kiwashika.
Ndio.
Wale madogo kwanza sijui na chapa ndani wote wawili, sina huruma nao. Ili wazazi wao waje wanipigie vipi.
Afadhali.
Yule dogo anakuja na kuazima simu vizuri, rafiki yangu anasepa nayo. Kweli?
Ndio maana upatikani.
Sasa sinakwambia nimekosa madili kibao. Dili kibao siku hewani siku ya 5.
Basi kuwa hewani rafiki yangu ili upatikane.
Ndio hiyo kwa inabidi nifuatilie mwanangu. Sasa nikifeli nitafanyaje? Inabidi niwache kisoswadu.
Kisosado yani.
Lakini ila simu hizo siwezi kuachia wale madogo. Lazima nidili nao.
Ndio maana ulikuwa yani tafuta tafuta.
Mimi sinakwambia lazima nidili nao.
Kwenye mashine unamsikiliza DJ Gonza Mtumbadi.
This is demo. Ndugu wangu, nasikia kesi nyingi kutoka kwako. Sasa leo utanieleza.
Kwani wewe brother utasemaje?
Wewe unanipangia kama hivi?
Wewe unaniweza?
Wewe kwani unatakaje?
Ah, wewe unaniweza.
Wewe unataka tena? Wewe mchawi huko.
Sawa. Oh, vipi mwanangu? Yaani juzi umeapa mwanangu kama choko mwanangu. Yaani bado kidogo mwanangu asema wakuokoe wakufinye.
Da, achana hayo mjomba wangu.
Mwanangu.
Sambata yule dogo mdogo wangu ule pale mtu wa kijijini.
Ah, yule ambaye kwa yule yanampata simbaka sijui kwa kipindi fulani sijui anatoka kufokolewa tambo, si ndio?
Toru hivi afu mweupe.
Fanyaje tena?
Yule dogo wangu. Sasa nimekutana naye eti kaanza kunichimba biti. Si nataka kumpiga, hii nimemsukuma, hii dogo kaanguka chini, hii ananiangalia, macho amewaka, kumbe dogo mchawi.
Mchawi?
Dogo mchawi yule. Ah, mwanangu sasa mimi sijui sasa.
Ametolea wapi huo uchawi sasa? Ah,
Nilikimbia.
oh, dunia ina mambo mwanangu.
Alafu nasikia tunampata Ndindi. Ndindi kamgandisha kamuibia, wampata yule msala muibia. Kamgandisha naye kamuibia. Sasa hivi wapo kundi moja mwanangu.
Kwa madogo watoto wadogo sasa hivi washaanza uchawi yani.
Ah, wachawi, sio washamba wachawi.
Dunia imeisha mwanangu. Sio poa.
So poa, so poa.
Kwa bibi, Hapa sasa mchawi zigi hapa ujue sio kitu. Kwa dogo wetu ndio huyo.
Kimbia mshamba mwenzako eh? Vipi hapo?
Vipi mbona kama hivyo?
Swali?
Vipi mbona kama hivyo mdogo wangu?
Vipi bwana? Vipi?
Basi kama kodi kwa mtani, ndio siku imekuwa mchawi mdogo wangu. Sasa hivi shaanza kuwa mwanga au vipi?
Unaona amini mwana.
Mwanga sio mdogo wangu au vipi?
Eh? Unaona nijue mimi nani?
Sitaki kujua, ngoja sasa hivi.
Unijue ile weje ndo ndakwambia sasa nataka unijue mimi nikoje.
Kwa hiyo potea sitaki mazoea na mimi sasa.
Unaona nijue mimi nani?
Potea basi.
Au nikuoneshe kwamba advantage yangu moja. Nikuoneshe.
Muoneshe kama mama wako mdogo wangu. Usinichukue poa sawa? Waangia hao wadogo wenzako sawa? Sitaki mazoea, msikia mdogo wangu.
Semaje mdogo wangu?
Naye mdogo wako.
Wewe mdogo wangu unaniweza?
Umekuwa au sio?
Wewe unaniweza?
Umekuwa?
Nikupigie pigo au?
Naye mdogo wako.
Wewe mdogo wangu umesikia?
Poa. Usinyoshe kidole hapo mdogo wangu sawa?
Mdogo wangu, umesikia mdogo wangu?
Usinyoshe kidole. Potea.
Umesikia mdogo wangu? Maisha dharau sipendi. Usikie? Unajua kwanza nikufanyie kitu kimoja usije ukanisahau kwenye maisha yako. Umeelewa? Umeelewa?
Utanifanya nini?
Nakufanye. Ngoja sasa nikuoneshe moja. Migration. Chumba hapo unajifanya unadharau sana mdogo wangu. Ngoja kwanza nikupige na wewe leo. Moja kubwa kuliko. Fanyaga sana mchumba. Ngoja. Sasa unatumia vi calculate hivi vya watoto wa zamani. Wenyewe haina hata mfuniko. Je, niweke mfuko gani ambaye na shilingi ngapi tena? Mtoto mzima na rasta zako na unafuga nywele hapo na 2500 eh. Kwa wapi wewe? Mimi hata sasa semaje vipi? Haya, hivyo hivyo.
Pamoja Record.
Paten, mbona sasa utaoa mwana?
Eyo Gonza Duke utaua wash papi.
Duke Beat.
We dada leo natoka na wewe. Ona mama tinga yola tinga suti natoka na wewe. Ona mama paka shedo paka wanja natoka na wewe.
Da. Yaani inabidi nisoge ugali kilo 2 na samaki wangu mmoja nile. Kwanza nimekumbuka ni kuna mshikaji wangu mmoja nimtafute panya. Sadali yuko da. Namfuata mwanangu sana yule mimi sielewi.